Yes, mambo vipi? Wapo wengi ambao wanasema kwamba kama Ngao ya Jamii Simba watafungwa, basi lawama za Mangungu zitarudi tena upya hata kama wamesajili. Mimi naweza kusema huo ndo uhalisia. Mangungu akwepi lawama za washabiki wa Simba. Simba wamesajili wachezaji wazuri, kila mtu anaamini hiyo. Wakifungwa nje ya uwanja sio kama kikosi kibovu. Unajua watu wenyewe mwashio kuelewa. Wakifungwa nje ya uwanja sio kikosi kibovu. Benchi nani huku kamati ya ufundi ya Simba ndio mbovu. Mpira wa Simba na Yanga unabebwa kwa 100% nje ya uwanja. Yaani ndani watu wanaenda kufanya majukumu machache sana. Nje ya uwanja ndio kila kitu kinafanyika. Sasa Mangungu yeye ndio wakati sahihi wa kuchukua matawi, viongozi wa matawi, wazee wa timu, kukaa nao chini, kutengeneza kwamba tunafungaje, tunamfungaje si nani Yanga. Hiyo ndo kazi ambayo Mangungu sasa hivi anayo, kwa sababu kama timu tayari timu ipo strong, lakini mnaweza mkafungwa kutokana nje ya uwanja mpo strong. Na mpira wa Kiafrika tunaojua kuna nje ya uwanja, kuna ndani ya uwanja. Kwa maana hiyo yote ambaye anasema kwamba wao Mangungu asilaumiwe, analaumiwa kwa sababu anashindwa kuzichanga karata zake nje. Unajua mwenyekiti wa Simba kupitia wanachama anawekwa pale kwa ajili ya bodi, kwa ajili ya mwakilishi wa bodi na vile vile kupambana na wanachama, kusikilizana na wanachama jinsi gani ya kuiendesha Simba, mmojawapo ikiwepo kupambana na Yanga nje ya uwanja. Hiko akipingiki. Yaani hiko akipingiki. Mangungu moja ya kazi yake kubwa kupambana na Yanga nje ya uwanja ili Simba ipate matokeo. Kazi yake kubwa. Asikae mtu akakwambia ni mnamuonea, hakuna kuonewa. Kazi ya Mangungu moja hapo kubwa kupambana na Yanga nje ya uwanja, kuhakikisha Yanga anafungwa nje ya uwanja, kwa sababu Yanga kila siku wanawawini Simba nje ya uwanja. Kwa maana Simba wanatakiwa Mangungu wakae na wanachama wake wapambane jinsi gani anafungwa Yanga. Huo ndio ukweli. Bila hivyo Mangungu hana kazi, kwa sababu Mangungu asajili wachezaji afanye chochote. Kazi yake nini kama sio kupambana na Yanga?